Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Badman, Badman, unatisha sebule za wazee. Hebu kwanza tukumbushe katika sauti ambayo ilikuwa inawafanya watu wanatetemeka ni ipi unakumbuka?
Hakuna sauti zaidi ya Mheshimiwa Rais aliyomaliza muda wake. Kwa hiyo leo hii ikizungumza kama rais mstaafu, ninapoona wasanii wanakuwa siku hadi siku, mimi huwa nafarijika sana, kwa sababu mara ya kwanza wakati wanamuziki wanaanza, mimi nikawa nawaangalia tu. Wamekuja wanamuziki wengi wakina Diamond, wakina Harmonize, lakini mwisho wa siku nikasema lazima mimi niwe kama mlezi wao. Kwa hiyo nafarijika sana leo nimekuja hapa, nimealikwa, basi ngoja kwanza mstaafu na mimi nikasikilize yaliyomo, kama yaliyomo yamo. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu.
Bana mwanangu, wewe mimi nimekuwa nikikufuatilia sana, lakini naona kama vile si uko chini uko juu, wewe unajionaje?
Huu moto mwingine kabisa. Nikikwambia ni huu moto ni mwingine kabisa. Wewe ni changanye changanyie wale watu ambao unawafahamu wewe kwenye uwezo wa tasnia hii. Niletee brother, we beti ubetivyo. Mimi nakwambia kiuwezo wangu ambao unafahamu. Pengine kuna sauti ambazo wewe sipo tayari kuzizungumza kwa sasa hivi, lakini bado nasubiri subiri hali ya hewa itulie. Sasa hivi kuna siasa, kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na sauti za siasa. Ushajua sasa hivi tutaenda kuwazungumzia wagombea. Ushaona? Ushakuwa na wagombea ambao waliotiania sasa hivi. Unamtaka nani aliotiania sasa hivi msikilize?
Sasa hivi nataka lijua kali. Aliye
Ali hajatia nia ubunge. Mimi
alijaribu kwenye huku ndani akashindwa.
namtaka ambaye amepitishwa.
Amepitishwa. Huo mtego unanipa. Haya, mchague wewe.
Mimi nataka uchague wewe, ndio maana nimekwambia wewe ambao umeshapitishwa tayari.
Wewe unataka nimchague mimi? Gambo Mrisho.
Nimekwambia urais.
Urais.
Yes.
Tuanze na Bernard. Kwanza tuanze na mzee baba mwenyewe. Tufungue dimba na mzee baba.
Hapana, huyu anamalizia, huyu mkubwa wao.
Wewe atamaliza. Tuanze na Bernard Membe mdogo mdogo.
Kwa hakika hili swala la kutaka kuwa rais mimi nimeliangalia kwa umakini sana. Sijui wanahabari mnanielewa, na ninasema wallahi kama mtanipatia dhamana ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitawatumikia. Naomba mnitume. Mimi kama Bernard Membe naomba mnitume. Ninafahamu kuna mambo mengi sana ambayo Watanzania hawaelewi, lakini mimi nasema kwamba nitahakikisha kila Mtanzania atakuwa katika mazingira mazuri.
Umekuwepo kwa muda mrefu kwenye Wizara ya Mambo ya Nje na unasafiri safiri. Umefanya kazi muda mrefu, kwa nini usipumzike?
Mimi kufanya kazi nje ya nchi ndipo kujifunza, na ndio maana kama mimi nikaamua kwenda ACT ni kwamba nahitaji watu waweze kusaidiwa. Sihitaji rongorongo, sihitaji Mtanzania anyanyaswe. Sijui unanielewa vizuri.
Kwa nini usiachie watu wengine wafanye hii kazi?
Hapana, nataka nilete Tanzania mpya, Tanzania inayoweza kwenda kwa haraka zaidi. Unielewe vizuri ndugu mtangazaji.
Hautosheki tu maana.
Sasa unapozungumza hilo swala unataka kuwanyima haki wa Tanzania. Lakini mimi nasema kwamba ninaweza na Ikulu ipo kwangu mimi.
Haya, tuhamie kwa twende kwa Maalim.
Na mwingine huyu hapa asubiria. Na ukimaliza madini yote hapa, ngoja kwa tuje huku tutamalizia wengine wote.
Tunataka kama dakika ngapi hivi? Twende kwa ambapo twende kwa ni yeye aliyepora. Umepora kauli mbiu ya watu.
Unamzungumzia nani? Tundu Lissu.
Umepora kauli mbiu ya watu, afu muziki hujawahi kuimba, hujawahi kuwekeza kwenye muziki, hatujawahi kukusikia ukishabikia hata msanii mmoja.
Hili jambo nataka nikwambie kwamba hili jambo la kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nililizungumza toka nikiwa nje ya nchi. Sasa hili jambo mnapokuja mnanichanganya wanahabari, nashindwa kuwaelewa mpo katika daraja gani. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaniruhusu kugombea nafasi hii.
Sasa wanahabari mnanihoji kwa lipi?
Una kesi lakini wewe.
Kesi gani?
Alafu mbona unapenda kujibu kwa jaziba?
Nazungumza hili swala kwa sababu mamlaka yangu na katiba inaniruhusu kuzungumza hilo jambo.
Umekaa nje muda mrefu na hujui mambo yanaendelea.
Hiyo wewe haikuhusu. Unataka kujaji habari au unataka kujaji mimi kukaa nje ya nchi?
Wewe umekaa nje muda mrefu sana mambo ya nchi yetu ya.
Hilo jambo wewe kama wewe naomba uliache kwa sababu sheria inaniruhusu kugombea.
Una kesi nyingi sana unataka kujibu kwanza.
No way out. Kesi gani? Unajua sheria kuliko mimi. Sasa kwa nini unazungumza jambo ambalo kwenye sheria?
Mimi mwanahabari wa sheria.
Sasa mwanahabari wa sheria unashinda hata kujua vifungu vya sheria vinazungumza nini? Una miaka mingapi?
Miaka 18.
Kumbe bado. Sasa mimi nazungumza na mtu wa miaka 18, namaanisha you are not matured enough. Asante sana.
Ngoja baba kwanza tumalizie kwa sababu ya ofisi. Dakika moja kwanza baba mwenyewe kwa sababu ya ndani kule. Haya. Bwana, kila mtu anataja jina lako. Na kwa nini usiachie tu? Kwa nini usikomee hapa kwa sababu umefanya mambo mengi mazuri? Zuri. Uachie vijana wengine wasukume gurudumu kwa sababu umekuwa mpenzi sana wa vijana kufanya.
Nataka niseme tu ninawashukuru wa Tanzania katika swala hili la kuenda kuitengeneza Tanzania mpya. Nafikiri watu wanalielewa kweli kweli. Kwa hiyo nataka niseme Watanzania ninawapenda sana. Na katika kuelekea kipindi cha uchaguzi nitahakikisha kwamba haya niliyoyaacha hapa yanakwenda kama yalivyotakiwa. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana.
Hivi umetumia mbinu gani kuimaliza corona?
Ni maombi ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana nilisema kwamba tuombe ili kusudi Tanzania iweze kuondoka. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna jambo linaloshindikana. Niseme hivyo, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ninawashukuru hata wanahabari waliweza kutangaza hivi tufunge siku 3 na tukatoa maombi hayo na watu wakafanya kama ilivyotakiwa.
Watu wameibia sana nchi. Hivi umefanya fanyaje mpaka ya mambo yakatulia?
Hilo jambo nafikiri nataka niseme, ndugu wanahabari, ninawapenda sana. Katika swala hili nilihakikisha wale wote walio vurunda vurunda wale nimeweza kuwatumbua katika kipindi changu. Kwa hiyo ninawashukuru mno. Mwenyezi Mungu akawabariki na aweze kusonga mbele.
Ukienda uwanjani Simba anafungwa. Hivi kwa nini?
Ni pressure zao tu. Lakini kuna wakati mwingine nasema sijui nimtumbue hata kiongozi wao kwa sababu wanatuaibisha. Kuna watu wanahisi kwamba mimi ni Simba au Yanga. Sitaweza kulizungumzia hili. Nitalizungumzia siku tukikutana tena siku nyingine. Kwa hiyo sasa hivi nipo nimechukua kadi ya mchakato. Niacheni niweze kuneemeka. Asanteni sana. Nawashukuru wanahabari. Asanteni sana kwa kazi zenu. Asante sana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.